Salama, tunamshukuru Mungu tuko hai.
Unaonaje hali ya hewa ya Mwanza?
Na kwetu sisi hamna utofauti mkubwa. Tumefurahi kuwa Mwanza, ni sehemu nzuri ambayo imekuwa njema sana kwetu pindi ambapo tunakuwa hapa, lakini specifically kwangu mimi Mwanza ni sehemu ambayo pia nimekaa, nimeishi, nimesoma hapa, so najisikia vizuri kuwa sehemu ambayo ina mchango mkubwa kwenye maisha yangu.
Meneja, tuambie hali za wachezaji, namna ambavyo zinaendelea kwa sababu na mchezo wa kuisaka alama tatu.
Hali ziko vizuri kama ambavyo mnaweza mkashuhudia, kikosi kizima cha Young Africans kiko hapa Mwanza kuelekea mchezo wetu unaofuata dhidi ya Pamba siku ya kesho kutwa, na kila kitu kinaenda sawa. Tumekuwa na ratiba tight kidogo mwezi huu wa pili. Nadhani ndani ya siku 28 tunaenda kucheza michezo 7, haikuwa rahisi, na sasa hivi tunaelekea sasa kumaliza mchezo wa 7 baada ya safari ya kutoka Kigoma. Sasa hivi tunarejea hapa, tunarejea Mwanza kwa ajili ya kusaka alama tatu muhimu sana kwenye mbio za kuweza kutetea ubingwa wetu. So kila kitu kiko sawa, tuna imani itakuwa hiyo mpaka siku ya mwisho ya mchezo na mwisho wa siku kwenda kutimiza lengo ambalo ni kuondoka na alama tatu.
Pengine kuna wachezaji ambao tutegemee wakikosekana katika mchezo huo wa Ijumaa.
Young Africans ina kikosi cha wachezaji takriban 29, so match day inahitaji wachezaji 21. So kuna wengine ndio hawatakuwa sehemu ya mchezo, lakini sio kwa sababu za majeraha, isipokuwa tu Yao Kouassi Attohoula ambaye kama ambavyo mnajua alifanya upasuaji, kwa hiyo yuko kwenye recovery session sasa hivi, lakini mbali na hapo hakuna mchezaji mwingine yote ambaye anaweza akakosekana kwa sababu ya majeraha. Wengine wote wako fit na wanaendelea kufanya mazoezi na watakuwa sehemu ya maandalizi ya kuelekea mchezo huu na michezo mingine ambayo inafuata, na itabakia sasa kwa kocha kuona nani ambaye atakuwa amemwona yuko sawa kwa ajili ya kuvaa jezi ya Young Africans na kwenda kuwawakilisha wananchi, lakini kila mtu yuko sawa isipokuwa Yao peke yake.
Na Azizi Andambwile amesharudisha utimamu kiakili, kimwili.
Sasa kiakili sasa hapo ninaweza ikawa ngumu sana kukuambia kwa sababu ni imaginary, hatuwezi tukajua nini ambacho kinaendelea kwenye kichwa chake, lakini sisi kama technical staff tayari tumesha kuwa tunafanya yale ambayo tunapaswa kuyafanya kwa maana ya kuwaandaa wachezaji kisaikolojia, lakini pia kuandaa kimbinu, utimamu wa mwili, kila kitu kinaendelea kwa upande wetu na tunaamini yuko tayari kuweza kupata nafasi.
Alikuwa na injury. Eh?
So kama ambavyo nimekuambia awali, ukiacha Yao wengine wote wako sawa. Kwa hiyo jukumu hilo sasa litabaki kwa kocha kuona nani ambaye atakuwa yuko vizuri zaidi sasa kuelekea kwenye mchezo huo.
Hivi karibuni ambazo zinaleta picha tofauti kidogo kwa upande wa Yanga. Tunaona wachezaji wawili ambao walikuwa na harusi lakini hawajaenda Fungate, wanachagua kurejea kazini. Kwako kama meneja, inakupa faraja kiasi gani kufanya kazi na aina ya wachezaji ambao unaona wanaweka mbele zaidi kazi?
Hiyo sio kwangu peke yangu, lakini ni kwa niaba ya Young Africans. Tunajivunia sana kuwa na watu ambao wako committed kwa kiasi kikubwa, hasa ikizingatiwa crucial moment ambayo tuko nayo ya kuelekea kumaliza msimu. So hawa watu mbali na kuweza kufanya matukio makubwa sana kwenye maisha yao, lakini bado wameweza kuiweka kazi yao mbele. Kwa hiyo sisi kama Young Africans we are very proud na jinsi ambavyo watu hao wawili wameonyesha commitment kwa maana ya Aziz Ki pamoja na Aboutwalib Mshery, na yes, wameonyesha commitment kubwa sana ya kuweza kufanya shughuli zao kubwa sana za maisha yao, lakini bado kazi ikawa
Commitment. Usichanganye ndoa na timu kaka. Focus. Watuchongea wengine hapo.
wameonyesha commitment kubwa sana ya kuweza kuiweka kazi yao mbele. Kwa hiyo we are very proud kuongoza wachezaji kama hawa, na imani kabisa moment ambazo wataenda kushiriki kwenye michezo ambayo inahusisha timu kwa wakati huu ambao labda wangetakiwa wawe fungate, inaweza ikawa crucial sana kwenye sisi kwenda kuutetea ubingwa wetu. Kwa hiyo naamini pindi ambapo tutamaliza msimu tukiwa tumesha pewa taji letu, watakuwa na honeymoon nzuri kuliko unavyofikiria.
Wachezaji wenyewe wamesema Yanga tamu kuliko ndoa. Ndio maana wakishaoa wanakuja huko.
Na wewe ndio maana hutaki kuwa kwa sababu Yanga tamu kuliko ndoa.
Ushamaliza? Wewe nenda kule.
Wasema.
Amemaliza meneja, tusikuchoshe.
Nenda kule, nenda kule, nenda kule. Mengine hapa niachie hapa.